Naam, asante sana na karibu mtazamaji, tusikilize na tuangalie yale ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya mahakama Dar es Salaam kwenye kesi ya mwenyekiti wa chama Chadema cha upinzani Tundu Antipas Lissu. Kabla tusonge mbele, ripoti za hivi punde zinazotoka ndani ya mahakama ya Dar es Salaam kwenye kesi ya uhaini ya Tundu Lissu ni kwamba kizimba kile cha mashahidi wa siri, kizimba cha kificho ambacho jana kilipelekea kesi hiyo kuahirishwa hadi leo, sasa hivi inasemekana na inaonekana kulingana na picha zinazosambazwa, kizimba hicho bado hakijarekebishwa na bado kiko vile vile. Hii ni kulingana na ripoti moja kwa moja ambayo inaandika kutoka ndani ya mahakama ikisema hiki ndo kizimba cha mashahidi wa kificho, pamoja na mahakama kuahirisha kesi jana ili kirekebishwe, ila mpaka muda huu naona kipo vile vile, hakuna kilichobadilishwa. Tukiachana na kizimba hicho, sasa tuangalie kinachojiri ndani ya mahakama kwenye kesi hiyo ya uhaini. Ni siku nyingine tena mahakamani hapo na kuendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda Dar es Salaam katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Anapoingia kwenye chumba cha mahakama Tundu Lissu, watu waliohudhuria wanalipuka kwa shangwe na kelele, wakiweza kuimba na kumuita rais, rais, rais. Kabla ya kurejesha amri, waamuzi watatu ama majaji watatu wameingia muda mfupi baadaye na kuchukua viti vyao kwenye benchi. Hali ni ya wasiwasi lakini imedhibitiwa, huku maafisa wa usalama wakiwa wamejipanga kimkakati ndani ya chumba cha mahakama. Waangalizi wanaona kuwa eneo la mashahidi maalum limebadilishwa kidogo upande unaowakabili majaji. Hata hivyo, kuna manunguniko kwamba ikiwa shahidi ni mfupi kwa urefu, muonekano bado unaweza kuwa mdogo. Jaji Dastani Ndunguru akiashiria kikao kiendelee, wakili wa serikali Renatus Mkude akiinuka kuhutubia mahakama. Anajitambulisha kuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali na anaonyesha anasaidiwa na Ajuaye Nzengeli Katuga, Ignas Thawabu Katbat na Winiwa Kasawa. Anathibitisha kuwa upande wa mashtaka uko tayari na mshtakiwa yupo mahakamani. Anaarifu benchi kwamba shahidi anayefahamika kwa jina la kubandikwa kama P11 ana dharura na hajaweza kufika mahakamani. Kisha anasema kwamba wamemleta shahidi anaye kwa jina la P5 na wako tayari kuendelea ikiwa mahakama itawaruhusu. Hakimu Ndunguru amgeukia mshtakiwa na kuomba nafasi yake. Tundu Lissu anajibu kwa utulivu kuwa yuko tayari kimsingi kwa kesi hiyo kuanza. Hata hivyo, anabainisha kuwa alikuwa amefahamishwa kuwa shahidi kwa jina P11 ingetoa ushahidi leo, lakini haonekani. Kwa heshima anaomba dakika 5 kurejesha na kukagua taarifa za awali za shahidi anayefahamika kama P5 kabla ya kuendelea. Anasisitiza kuwa hana pingamizi la kuendelea mara baada ya kurejesha kumbukumbu yake. Waamuzi wanasikiliza kwa makini ombi lake. Jaji Ndunguru anamwongezea muda Tundu Lissu akisema kuwa mahakama itamruhusu dakika 10 badala ya 5. Anamjulisha zaidi Tundu Lissu kuwa anaruhusiwa kukaa wakati akipitia nyaraka zake. Tundu Lissu anajibu kuwa hana tatizo na anawashukuru waheshimiwa majaji. Anaendelea kupekua mafaili yake na kupata nyaraka husika. Chumba cha mahakama kinakaa kimya anapokagua karatasi hizo Tundu Lissu. Baada ya dakika chache anaashiria kwamba yuko tayari kuendelea. Jaji Ndunguru aagiza shahidi huyo aitwe mbele. Wakili wa serikali Mkude anaielezea mahakama kuwa shahidi huyo ataongozwa katika uchunguzi na wakili wa serikali Ajuaye Nzengeli. Wakati huo huo, karani wa mahakama anakaribia benchi na kuzungumza kwa ufupi na hakimu msimamizi. Jaji Ndunguru anajiuzulu kwa muda na kuondoka kuzungumza na timu ya waendesha mashtaka. Marekebisho ya kiufundi yanafanywa karibu na eneo la mashahidi. Chumba cha mahakama kinasubiri kwa hamu wakati vifaa vinawekwa upya ili kesi ianze kusikilizwa. Afisa wa polisi anaingia kwenye eneo lililorekebishwa na kukabidhiwa kipaza sauti. Uzio huo unaonekana kuwa umeundwa upya ili majaji wadai wanaweza kumwona shahidi. Hata hivyo, nyumba ya sanaa ya umma kama kizimba, hata hivyo haiwezi kumwona shahidi kwa uwazi. Jaji Ndunguru anasema kuwa mahakama itabainisha kwanza umri na dini ya shahidi kabla ya ushahidi kuanza. Shahidi huyo anaeleza kuwa ana umri wa miaka 33. Anaitambulisha dini yake kuwa ni Uislamu.
Mahakama inarekodi shahidi kama P5, ingawa inafafanuliwa kuwa ni shahidi wa nne kutoa ushahidi katika mfuatano huo. Wakili wa serikali Ajuaye anayefahamika kama Ajuaye anasimama na kumuuliza shahidi kama anaweza kusikia vizuri. Shahidi anathibitisha kwamba anaweza kusikia. Anaulizwa anaishi wapi. Shahidi anajibu kuwa anaishi Kibangu, Ubungo, mkoani Dar es Salaam. Shahidi huyo anaeleza kuwa anafanya kazi ya mfanyabiashara mdogo, wakati mwingine kuosha magari ikiwa ni sehemu ya shughuli zake za kujiingizia kipato. Anaeleza kuwa anauza viatu na mara kwa mara soksi. Shughuli zake za kibiashara zinafanyika Mchikichini, Kariakoo, Old Posta, eneo la Feri na Posta. Tunaendelea. Mwendesha mashtaka anaendelea kumhoji na anajibu kwa utulivu. Anaulizwa tena ni wapi anapata bidhaa zake. Shahidi huyo anajibu kuwa anatafuta bidhaa kutoka soko la Ilala Boma. Kisha mwendesha mashtaka anamwelekeza shahidi huyo kukumbuka matukio ya Aprili 4 mwaka uliopita wa 2025. Shahidi huyo anasema kwamba alikuwa Old Posta Garden karibu na benki ya NBC. Anasema alikuwa akijivinjari mitandao ya kijamii kwenye simu yake wakati huo. Mwendesha mashtaka anauliza alikuwa akitumia majukwaa gani. Shahidi huyo anajibu kwamba alikuwa kwenye Facebook, WhatsApp na YouTube. Anabainisha kuwa alikuwa akitumia simu mahiri, akitaja kifaa cha Sony Xperia Galaxy. Kuna majibu ya hila kutoka kwa benchi wakati shahidi anaelezea mfano wa simu. Baadhi ya waangalizi wanaona kuwa majaji wanaonekana kushangaa au kuchoka ingawa kesi zinaendelea. Shahidi huyo anaeleza kuwa aliitumia Facebook kupitia akaunti yake ya kibinafsi na kutumia kifurushi chake cha data. Anaonyesha kuwa tayari alikuwa na akaunti inayotumika. Mwendesha mashtaka anasikiliza na kuendelea na maswali ya kufuatilia. Shahidi hudumisha sauti iliyotungwa wakati akijibu. Shahidi huyo anaeleza kuwa alipokuwa akiperuzi Facebook aliona kipande kifupi cha video kilichomshirikisha Tundu Antipas Lissu. Anasema video hiyo ilionekana kwenye mpasho wake wa Facebook. Mwendesha mashtaka anauliza yeye binafsi anamfahamuje Tundu Lissu. Shahidi huyo anajibu bila woga kuwa anamfahamu Tundu Lissu kupitia mitandao ya kijamii na mitandao ya mitandaoni ya kisiasa. Anathibitisha kuwa anamtambua kama mwanasiasa mashuhuri. Alipoulizwa moja kwa moja Tundu Lissu ni nani, shahidi huyo alijibu kuwa yeye ni mwanasiasa. Katika kipindi chote cha ubadilishanaji na maswali na majibu, kuna wakati ambapo majibu ya shahidi yanaonekana kuwa ya mpangilio, kana kwamba yanakumbuka maelezo yaliyotayarishwa. Hata hivyo, wakati fulani majibu yake hayapatani moja kwa moja na swali lililoulizwa. Hata hivyo, mwendesha mashtaka anaendelea bila usumbufu. Utetezi unabaki kwa makini, ukichukua maelezo, waamuzi wakifuatilia kwa makini kutoka kwenye benchi. Chumba cha mahakama kinabaki kimya isipokuwa kwa mazungumzo kati ya wakili na shahidi. Upande wa mashtaka unaonekana kulenga kuthibitisha kuwepo kwa shahidi mtandaoni na kufichua kwake maudhui ya video inayomhusisha Tundu Lissu. Maswali yanahusu tarehe, eneo na shughuli ya kidijitali ya shahidi. Ushahidi unapendekeza kwamba maudhui ya video ni muhimu kwa kesi ya mwendesha mashtaka. Maelezo kuhusu asili ya video bado hayajafafanuliwa kikamilifu katika mahakama ya wazi. Shahidi anaendelea kujibu kwa tani zilizopimwa. Tundu Lissu anasikiliza kwa makini akijiandaa kuhojiwa na kujibu maswali. Usalama unaendelea kuwa mkali katika kipindi chote mahakamani. Maafisa wa polisi wamesimama karibu na sehemu za kuingilia na kando ya kuta za chumba cha mahakama. Sehemu iliyorekebishwa inabaki kuwa kama iliyoagizwa na uamuzi wa awali wa mahakama. Waamuzi mara kwa mara hujadiliana kimya kimya. Waamuzi hao mara kwa mara wanaonekana wakijadiliana kimya kimya. Makarani wa mahakama huandika kila ubadilishaji. Kikao kinaendelea kwa utaratibu chini ya usimamizi wa mahakama. Hata hivyo, wakati ushahidi ukiendelea, umakini huhamia kwenye kiini cha video inayodaiwa kutazamwa na shahidi. Mtazamaji, jiunge nasi katika episodi ya pili ya leo katika kesi hii ya uhaini ya Tundu Lissu mahakamani Dar es Salaam kwa kubonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika video ambayo ina mwendelezo ya yale ambayo yanajiri mahakamani sasa hivi katika kesi hii ya uhaini.